Ni kifo cha kutatanisha kuwahi kuripotiwa nchini, kifo cha June Mulupi, mama ya watoto watatu anayedaiwa kupoteza maisha katika hali tatanishi baada ya kufanyiwa upasuaji wa kutunisha matiti ambao huenda uliathiri afya yake pakubwa. Kisa ambacho sasa kimesababisha bodi ya madaktari nchini kuanzisha uchunguzi kuhusiana na kilichojiri katika kliniki ya Sajodam na Nairobi Hospital.
Nimewaandikia barua kuwauliza wanipatie nakala ya faili ya mgonjwa ili tuweze kujua ni nani hasa walihusika katika upasuaji wa awali. Nimeandikia Nairobi Hospital na nimeongea na mkurugenzi wa matibabu katika hospitali hiyo, na amenihakikishia kwamba ifikapo kesho asubuhi saa 4 hivi atakuwa amewasilisha ripoti ya awali.
Yumbi akitueleza kuwa uchunguzi ulikumbwa na utata hasa walipotaka kujua ni wapi kliniki hiyo ilipo, kwani walikuwa wameelekezwa katika jumba la Galeria ambapo ilidaiwa ndipo marehemu alipofanyiwa upasuaji, lakini ikawa si hivyo.
Timu yangu ilienda huko Galeria na wakachunguza na wakapata hakuna jambo lilitendeka huko. Hivyo basi nikaanza sasa uchunguzi wa kutafuta ni wapi, kwa sababu nilikuwa na dhana kwamba mgonjwa anaweza kuwa amehudumiwa na mtu ambaye hajahitimu.
Uchunguzi wetu ukituelekeza katika eneo la Kilimani katika barabara ya Theta ambapo tulipata kliniki hii. Hata hivyo hapa hatukumpata yeyote, kwani tulipofika hapa mwendo wa saa 11 jioni kulikuwa kumefungwa. Rekodi za umiliki zikiashiria kuwa kliniki hii inamilikiwa na Profesa Stanley Khainga, Vincent Muoki Mutiso na Edward Nandi Maikutwa. Profesa Khainga ni mmoja kati ya madaktari watano waliomhudumia Mulupi alipofikishwa katika hospitali ya Nairobi baada ya upasuaji wa kwanza kutibuka. Profesa Khainga akitueleza kuwa hangezungumzia swala hilo kwani familia haijamruhusu kusema lolote. Mulupi anasemekana kufikishwa Nairobi Hospital tarehe 6 mwezi huu akiwa mdhaifu mno na alikuwa akihitaji kuongezwa damu. Hata hivyo hali yake iliendelea kudorora na kupelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi ambapo alifariki.
Nimewasiliana na mmoja wa jamii wa familia na amenihakikishia kwamba ataeleza familia ili waamue kama wataleta malalamishi ama wataleta.
Na je, waliomshughulikia wakipatikana na hatia watachukuliwa hatua gani?
Kuna uwezekano wa fidia iwapo familia na daktari aliyehusika watakubaliana. Yeye anaweza kwenda kwa mafunzo zaidi, apewe muda wa kwenda kusoma zaidi kama kuna kosa la kikazi ambalo hakutekeleza, ambalo alitekeleza. La sivyo anaweza pia kupata leseni yake inaondolewa.
Ni kitendawili ambacho kitatatuliwa pindi tu bodi ya madaktari itakapopata ripoti kamili kuhusiana na yaliyojiri kutoka hospitali hizo mbili, ripoti ya upasuaji wa maiti na upande wa familia. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.